Tondu ndiamũĩ. Akiuma hau agĩthũkia nake agĩthiĩ ODM. Kuma ODM ndio huyo amefukuza hata wakina Ruto wale ambao walimsaidia afike huko. Mũngĩkĩmũnengera bũrũri rĩ, githĩ to o ũguo athiĩte, githĩ to ũguo naguo bũrũri wa Kenya ekũwananga na ũharaganie o ta ũguo. Tuko pamoja? Tuwe hamwe. Sisi twataka umoja wa Kenya. Sisi twataka wa ndugu zetu kutoka Western, kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Coast Province, kutoka North Eastern, kutoka Eastern Province na Coast pia, zote tuweze kukaa pamoja, kwa sababu tunajua hakuna jamii moja peke yake ambayo inaweza kujenga Kenya. Na hata sisi tukiwa kama jamii ya Wakikuyu ambao wako Central Province, mimi nataka kuhakikishia ndugu zangu ya kwamba wakati sisi tunaongea umoja, hatusemi tunataka umoja wetu ndio tupigane na mtu. Twasema sisi tunataka umoja wetu ndio tuweze kuungana na wengine. Lakini kila mji lazima iwe na space ya kudeal na mambo yake. Tuko pamoja? Kana nĩ atĩa tũroiga? Nonga tũroiga tũrenda kũnyitana tũkarũe na mũndũ. Tũroiga tũrenda kũnyitana nĩgetha tũnyitane na kĩ? Na arĩa angĩ. Nĩguo. Na ndio mimi nasema hata kwa watu wa Nyanza, sisi hatuna shida, tuko tayari kuungana pamoja na hawa. Shida yetu ni mtu mmoja tu peke yake. Province mzima ni mtu mmoja tu peke yake, tuko na shida jameni. Na huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Amen. Hiyo ndio, hakuna shida ingine sisi tuko nayo, kwa sababu huyo ndio ametuletea furugu ambazo tumeona katika taifa letu la Kenya. Na nikio turamera wa mũigua akĩaria ũmũthĩ, na nowe wale wa mbere gwĩtia mass action nĩ makaa nĩ maheni, githĩ tiwe wametirie? No ũmũthĩ arũgama harĩa ihũra koiga wale watu ambao waliua watu, nĩguo
Na ni yeye.
No wamatũmire wĩra mũgũrũki ũcio, no wamatũmire wĩra, githĩ tiwe? Githĩ tiwe wamatũmire makamaheni? Githĩ tiguo kũrĩ? Nĩwe wamatũmire. No ũmũthĩ ũngĩigua lazima wachukuliwe hatua, wapelekwe kule ICC huko. Turamwĩra atĩrĩrĩ, ũkũina rwĩmbo rũu ũrũine ũrũine, tondũ tindaga ũkiuga megũthiĩ ICC tarĩ kwa nyũkwa, tondũ tũgũthiĩ kũu tũkaigĩrwo kũu, kũu ti gwake, tũgũthiĩ kũu na ũma nĩ ũkumĩra. Na ICC ĩyo atindaga akĩina ũhoro wayo, mũico-inĩ nĩwe ũgathiĩ kuo, tondũ ma no nginya akoimĩra. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, ithuĩ kĩrĩa twenda nĩ thayũ na ũma. Juzi juzi twĩ bunge, akaenda akasema ya kwamba yeye alichukuliwa hatua, akashtakiwa, akawekwa korokoroni kwa sababu, na akaenda huko na akajitetea na akawachiliwa. Sisi pia badala ya kupiga kelele tuende ukule pia Hague hiyo tujitetee, kama hatuko na makosa tutawachiliwa na tutarudi. Sasa mimi nataka nimwambie, yeye anajua ya kwamba wakati yeye alikuwa amewekwa korokoroni, yeye mwenyewe kwa kitabu yake ameandika hapo vizuri ya kwamba alikuwa anataka kupindua serikali ya Kenya.
Alisema ni yeye.
Kwa kisheria that is a treasonable offense.
Yeye.
Kwa hivyo yeye alikuwa korokoroni kwa mambo ambayo alikuwa
ametenda.
Sasa tofauti yetu na yeye ni ya kwamba sisi tunasukumwa sio kwa sababu kuna lolote tumetenda, na ndio tunajiuliza ni kwa nini tunapelekwa. Lakini twasema yeye alikuwa na hatia, sisi twajua kwamba hatuna hatia. Turatwarwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma maheni. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũcio mũndũ nĩ mũndũ wa gũtwarithagia maũndũ matarĩ mama. Na nĩkĩo ndĩyũragia nũ mũtongoragia, kwa sababu kila saa ukisikia akiongea, kama ni mambo ya judge unasikia anasema la, hii mambo tunataka watu kutoka nje.
Obama,
Ũngĩigua akiuga kuma nje rĩ, nĩ athũngũ, nĩguo.
Askari hawawezi kufanya kazi, wacha tuende tukatafute askari wa FBI au Scotland Yard wakuja wafanye kazi. Leo mũndũ ũcio ũroria ũguo rĩ, na pia anasema anataka kuwa kiongozi wa Kenya na kuongoza wa Kenya, lakini hana imani na Wakenya wenyewe. Huyo ni kiongozi? Na ndio unaona wazungu wanampenda. Unajua wanampenda kwa nini? Wanampenda kwa sababu wanajua shida yao na serikali ya Mwai Kibaki ni moja tu, ya kwamba Mwai Kibaki amesema ya kwamba sisi kama Wakenya lazima tujimudu. Ameenda pesa hata za kodi ndizo zinatupatia mabarabara zetu na mambo mengine mengi.
Yote.
Kinya githomo gĩa ciana citũ.
Sawa sawa.
Mũthũngũ akageria kũgeria harĩa gũtonyera hakaga hakaga harĩa gwĩka atĩa egũtonyera. Rĩu rĩ, mũndũ ta Kibaki kana mũndũ wĩciragia ta Kibaki rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkuhĩrĩrio nene. Marenda mũndũ ũrĩa marĩhũragĩra thimũ agokĩra rũcinĩ akahũra iruti akauga yes sir, ũcio nĩwe maraca, na nĩkĩo marenda kĩmũndũ kĩrĩkũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra twenderie athũngũ bũrũri witũ rĩngĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra twenderie bũrũri witũ athũngũ rĩngĩ? Si tunataka uhuru wetu. Sisi tunataka kuungana na Wakenya wengine tujenge Kenya yetu bila kuingiliwa. Na mamenye ũguo ate kumagia rĩu. Sisi wakati tuliingia serikali, tuliingia serikali tukijua kitu kimoja. Tulikuwa tumeingia tukisema ya kwamba Kibaki atashinda. Lakini wakati vurugu ilitokea, serikali ikaundwa ya mseto. The first time in the history of Kenya, serikali ambayo ilikuwa PNU ndani, KANU ndani, ODM ndani, Ford Kenya ndani, vyama vyote, ODM Kenya, vyama vyote Vilikuwa ndani.
Na akafuruga.
Mzee Kibaki akasema sasa basi tuende kazi. Kila mtu akapatiwa kazi yake. Mzee Michuki akapatiwa kazi ya environment, unaona vile ameifanya. Mheshimiwa Ruto akapatiwa ya agriculture, unaona vile alisukuma. Mimi nikapatiwa hiyo wizara ya fedha, nikaendelea naye. Sasa sisi maono yetu ilikuwa ya kwamba sasa ni wakati wa kupatia Wakenya katiba mpya, kuimplement hiyo katiba na reforms na kutendea wananchi wa Kenya.